Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi amemhakikishia Rais Dr. John Magufuli kuwa hali ya Burundi ni shwari na kwamba tangu hapo jana nchi hiyo imepokea ugeni mkubwa wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon na inatarajia kupokea marais watano kutoka nchi za Umoja wa Afrika tarehe 25 Februari mwaka 2016. Hayo yamesemwa na mjumbe maalum ambaye pia ni waziri wa Afrika Mashariki wa Burundi, Leontina Nzeyimana, alipokutana na kufanya mazungumzo na Rais Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam mapema hii leo. Tupate taarifa zaidi.
Na kumpa taarifa kuwa Burundi inaendelea vizuri. Nzeyimana pia amemwelezea Rais Magufuli kuwa Burundi ipo tayari kupokea nafasi ya ukatibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Rwanda, ikiwa ni kwa mujibu wa mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unaoelekeza kwa nchi inayofuata kutoa katibu mkuu baada ya katibu mkuu wa sasa kumaliza muda wake ni Burundi.
Mambo ambayo tumeweza kuzungumza na Mheshimiwa Rais, nilikuwa nimemletea ujumbe wa salamu kutoka kwa ndugu yake Rais Nkurunziza, na nikaja kumbrief hali halisi ya mambo yanavyoendelea Burundi, kumweleza kwamba Burundi tunaendelea vizuri, kuna progress kubwa sana inaonekana, na kumfahamisha ya kwamba tuko na ugeni Burundi. Tumempata Secretary General kutoka wa UN Ban Ki-moon, yupo Bujumbura toka jana, yupo leo na leo atasafiri, na very soon tarehe 25 tutapokea ugeni kutoka African Union, marais watano watatembelea Burundi.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mabalozi watatu wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Balozi wa Uholanzi hapa nchini Jaap Fredericks amewasilisha salamu za mfalme wa Uholanzi mtukufu Willem Alexander, ambaye amempongeza Rais Magufuli kwa juhudi kubwa alizoonyesha katika mwanzo wa utawala wake katika kusimamia uadilifu serikalini na katika biashara na pia kuisaidia mahakama. Amesema Uholanzi inaamini kuwa maeneo hayo ndiyo yamekuwa yakileta vikwazo vya maendeleo, biashara na uwekezaji. Balozi Jaap Fredericks amemhakikishia Rais Magufuli kuwa nchi yake itaendelea kushirikiana Tanzania katika maendeleo kama ilivyofanya katika miaka 45 iliyopita, huku akitaja baadhi ya maeneo ya ushirikiano kuwa ni kilimo na nishati. Balozi wa India hapa nchini Sandeep Arya amewasilisha salamu za Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, ambaye pamoja na kuitaja Tanzania kuwa lango muhimu katika mpango wake wa ushirikiano na Afrika, amemhakikishia kuwa India itaendeleza uhusiano wake na Tanzania hususan katika biashara na uwekezaji, ikiwemo kuunga mkono mpango wa ujenzi wa viwanda Tanzania. Naye balozi wa Zambia hapa nchini Judith Kangoma Kapijimpanga ameelezea matumaini makubwa ya kuendelezwa kwa ushirikiano na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na Zambia, na amemuomba Rais Magufuli aimarishe maeneo kadhaa ya kiushirikiano yakiwemo reli ya Tazara, bomba la mafuta la Tazama na taratibu za usafirishaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam na mpaka wa Tanzania na Zambia. Kwa upande wake, Rais Magufuli amewahakikishia mabalozi hawa kuwa serikali ya awamu ya tano itaendeleza na kuimarisha zaidi mahusiano kati ya Tanzania na nchi hizo na kwamba atafurahia kuona mahusiano na ushirikiano huo unaleta manufaa kwa wananchi. Baadhi ya maeneo ambayo amezialika nchi hizo kuongeza ushirikiano na Tanzania ni katika ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, yaani standard gauge, kuwekeza katika viwanda vya kusindika mazao na kuzalisha bidhaa mbalimbali, elimu na afya. Wakati huo huo, Rais Dr. John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Jaji Mkuu wa Mahakama hapa nchini Mohamed Chande Othman Ikulu jijini Dar es Salaam. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.